Sifa zote za kupasa Yawe, maana jina lako ni jina lipitalo majina yote. Hata Petro na Yohana walipokutana na kiwete mmoja, wakamwambia, "Tutazame sisi." Kiwete aliwatazama tena kwa makini sana, akitarajia kupata vitu vya tofauti sana kwao. Ndipo walipomwambia, "Hatuna fedha wala dhahabu, bali kwa jina la Yesu, simama uende, simama uende." Kiwete akasimama, apokea muujiza wake, afunguliwa vifungo vya miguu yake. Yahweh, Yahweh,
Yahweh, twalisifu jina lako, maana hakuna aliye kama wewe.
mbinguni na duniani, jina hili twalitukuza milele yote,
Yahweh, twalisifu
pande zote za dunia, wajue.
maana Aliye kama wewe.
Oh, Yahweh,
Yahweh, Twalisifu jina lako, maana hakuna aliye kama wewe.
Yahweh. Usiku na mchana, Yahweh, mjini na vijijini, hakuna.
Jina maana hakuna Kama wewe.
Toze, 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 toze. Twende. Nyosha mikono namna hiyo. Haleluya. Weka mikono mbele namna.
Mtumishi wa Mungu, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sijaelewa, kuna watu wanashangaa hapa, hata sielewi jamani, hivi tunasifu au tumekuja kufanya? Ingekuwa vigodoro hapa msingenyanyuka, naomba niwaulize. Wengine mngeipua na vitunguu mkimbilie. Lakini tunaimba hapa nyimbo kaka, watu kafunga mpaka na kanga, mnajifaa kama hamuoni. Pastor Scholastica, Mungu akubariki. Karibu mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapa leo oh, karibu mtumishi wa Mungu. Lozi Mwando, nyosha mkono. Yaani rangi zote leo zipo hapa. Mpaka taarabu leo tutaimba. Sasa usiponyanyuka mimi nitakushangaa. Yaani sijaelewa, mjue bado. Baraka.
Amen. Haleluya.
Njoni tumsifu.
Mwambie jirani yako si useme amen. Mwambie tena si useme amen.
Vijana wa kiume na wa kike, njoni tumsifu Bwana. Aha, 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 aha. Shimirimana, haleluya, amen. Shimirimana, haleluya, amen. Shimirimana, haleluya, amen. Shimirimana, haleluya, amen. Ulimana, nyamana, ulimana, uyobola yose, mana uyobola, okukiza bakwaye, mana uyobola, utegeza amasengo, ni wewe mana, tawundi kandi, alinka wewe, ni wewe mana. Shimirimana, haleluya, amen. Shimirimana, haleluya, amen. Shimirimana, haleluya, amen. Shimirimana, haleluya, amen.
Wamama wapi vigelegele kwa Yesu?
Jeswe ukupala tata wakumwanya ubumbile kumya ukwe tata najumo afwene na ugwe uli na maka warugano mwikemo ugwe tata amaka gako gakingire amaka gosa kweye nagakyala haleluya amen nagakyala haleluya amen nagakyala haleluya amen nagakyala haleluya amen.
Wamama wapi vigelegele? Nisaidie makofi ya juu namna hii. Twende. Aha.
Ni zamu yetu sasa, watu wa Kigoma, watu wa Mbeya, njoni tumsifu Bwana. Ehe. Tukisibe, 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 kilanga, tukisibe, kilanga, telanya, atelanya, abantu bakahonga, tukibode, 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 tukibode. Mshukuru Mungu, haleluya, amen. Mshukuru Mungu, haleluya, amen.
Tena ndugu yangu, shukuru Mungu. Haleluya, amen. Shukuru Mungu. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Shukuru Mungu. Haleluya, amen.
Hebu punga mkono wako juu namna hii. Punga mkono wako juu namna hii.
Shukuru Mungu. Haleluya, amen. Shukuru Mungu. Haleluya, amen. Tumwite, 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 tumwite. Nani, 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 nani? Ainua, abariki, atakasa. Cheza, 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 cheza. Aha, aha, aha. Haleluya, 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 haleluya. Ehe, ehe. Amen, haleluya. Amen, haleluya. Walioshinda haleluya. Amen, haleluya. Tukifika mbinguni tutasema amen, haleluya. Tutamsifu kwa pamoja. Oh, tuta amen, haleluya. Haleluya.
Wamama, vigelegele kwa Yesu.
Amen. Piga makofi na vigelegele kwake. Basi Baraka, twende haraka haraka hapo, atatuimbia Baraka. Akitoka Baraka nitamleta Steve pamoja na Pius. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tumeanza na wababa kama hivyo. Haleluya. Wababa mpo? Maka siku hizi wanawake tuko Ikulu, basi wababa inabidi mtangulie. Habari ndio hiyo au? Nchi imeshikwa na wanawake jamani, si ndio? Tuko Ikulu jamani. Yaani mtu anaishi Manzese hapa anakwambia tu wanawake tuko Ikulu jamani. Akuta mama akamshikia baba watu kiuno. Sisi wanawake, unajua tunaongoza nchi. Yaani yuko Manzese hapo kavaa dela. Wote tumekuwa kina Mama Samia. Haleluya. Wanawake mpo? Ndio maana hapa tumetanguliza wababa. Jamani wababa tumewatanguliza kwa sababu tunawapenda, kwa sababu sisi tunaongoza nchi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hapa tunaanza na wababa. Kwa hiyo dada, msinikasirikie, nyinyi ndio kina Samia. Viongozi wanatanguliza na nani? Si wanatangulizaga watu wengine ndio wenyewe baadaye. Basi ndio hivyo.
MC, usisahau kama pale nyuma kuna baba pale. Haleluya. Alafu Kigoma ile. Haleluya. Weka makofi mazuri kwa Yesu. Naitwa Baraka Alex Mwalungwe, ukipenda unaweza kuniita Kibosi Boss. Haleluya. Jina gumu eh? Sema Kibosi Boss. Twende, amenichora.
Yesu kwa makofi na vigelegele. Hakika Mungu ametuchora katika viganja vyake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huna sababu ya kuogopa, huna sababu ya kuteseka, huna sababu ya kulia, maana Mungu amekuchora kwenye viganja vyake. Kwa vile unavyoishi, unaishi kwa sababu ya Mungu. Bwana asifiwe. Tusikate tamaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna kitu nakisikia moyoni, lakini ngoja nitakisema baadaye. Karibu Pius ataimba, alafu kutoka Pius atakuja Steve.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na furaha kubwa mahali kuwepo mahali hapa. Tusimame tukacheze. DJ achia, sitaki tupoteze muda. Tusimame tucheze pamoja. Nikusifu Bwana, hata wasimame na maneno unikasifu, mimi nitakusifu Baba, nitasimama na neno lako nikusifu, mimi nikusifu Bwana, hata wasimame na maneno unikasifu, mimi nitakusifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Oh Baba, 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 Baba. Oh Baba, Baba. Linapokuja swala la kukusifu sijidai, linapokuja swala la kukusifu nafurahi mimi. Linapokuja swala la kukusifu sijidai, linapokuja swala la kukusifu Mungu, maana najua huko ndiko ziliko baraka zangu, ninajua kwako ndiko yaliko mafanikio yangu, mimi natambua huko ndiko ziliko baraka zangu, ninajua huko ndiko yaliko mafanikio yangu. Sitorudi nyuma Bwana we, eti niache kukusifu. Acha waongee, wachonge, wakuseme, Mungu wako ndio pekee akikupandisha, hakuna wa kukushusha. Tulia, tulia kwake Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mwachie yote atafanya. Oh Baba atafanya. Nitasimama na neno lako nikusifu, nikusifu Bwana. Oh. Hata wasimame na maneno unikashifu, mimi nitakusifu Baba. Nitasimama na neno lako nikusifu, mimi nikusifu Bwana. Hata wasimame na maneno unikashifu, mimi nitakusifu Bwana. Sikia. Nitanena kwa lugha saba mataifa wajue, oh, kamba lile nililishinda kwa weza wako tu. Tena shuke na roho wako nafasi achukue, wana wako tuliabudu jina lako. Mtu wa Mwanza ninajivunia jina lako tu, yatima wanajivunia jina lako tu, wajane wanajivunia jina lako tu, hata neno tunalisongesha kwa uweza wako tu. Daima nitakusifu, takusifu wewe Mungu Baba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie makofi ya juu.
Haleluya. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Napendeza jamani. Basi ataimba Steve. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akimaliza Steve tutamkaribisha Salome. Haleluya. Akimaliza Steve tutamkaribisha Salome. Tunaenda sasa kwa wadada. Bwana asifiwe. Akimaliza Steve tutamkaribisha Salome, alafu tutabadilisha miondoko kidogo. Haleluya. Baada ya Salome.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu.
Dunia, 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 dunia,
Hunia, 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 hunia. Yesu wa hunia, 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 hunia. Vile vikwazo visivyoisha, hali ngumu ya maisha, najua yote yatakwisha, ila uniachi Bwana. Vile vikwazo visivyoisha, hali ngumu ya maisha, najua yote yatakwisha, ila hakuachi Bwana. Hautoniacha Bwana, hautoniacha Bwana, hautoniacha Bwana, Bwana wangu yeah. Cheza, cheza, hapo, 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 cheza, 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 cheza. I love you Jesus forever. Mbarikiwe.
Haleluya, piga makofi na vigelegele. Huyu alikuwa ni Steve. Baada ya hapo tutamruhusu Salome, alafu nataka tuimbe taarabu baada ya hapo. Bwana asifiwe. Tamkaribisha Pastor Lucy atatupa miondoko ya taarabu kidogo. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Mbona mmelala? Kwani shida nini? Mmetuchukia tulivyokuja? Hasa mbona hivyo? Mimi naenda kuimba wimbo nasema bado kidogo. Wewe mwambie tu jirani yako bado kidogo. Yaani hicho unachokisubiri bado kidogo tu. Mungu atajibu. Amina. Mwambie rafiki yako ndoa yako unaiombea sana bado kidogo. Mtoto unayemtafuta bado kidogo. Kazi unayoitaka bado kidogo. Yaani bado kidogo tu utajibiwa. Haleluya.
Ngoja kidogo tu, majibu yaja. Haleluya. Oh, haleluya. Mwambie Yesu ndiye jibu pekee. Ngoja kidogo tu, majibu yaja. Haleluya.
Wewe imba na mimi tusema bado kidogo. Mwambie jirani yako
Bado kidogo, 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 bado kidogo. Sitachoka kusubiri, sitachoka kusubiri, najua tumaini lipo, sitachoka kusubiri. Bwana hawai wala hachelewi, najua tumaini langu ni Yesu pekee. Amesema yeye hamuachi mja wake, akimrudi humrudia. Bado bado kidogo, bado bado kidogo, bado kidogo, bado bado kidogo, bado kidogo, bado bado kidogo, bado kidogo, bado kidogo.
Yaani bado kidogo. Hata niangalie kwa jicho hilo hilo na kukuthibitishia bado kidogo.
Mkumbuke Sara alipata mtoto tena katika hali ya uzee. Kumbuka Ayubu alijaribiwa, pamoja na hayo hakumtenda Mungu dhambi. Wewe kujaribiwa kidogo tu, unalalamika pasipo kujua ya kwamba Mungu yupo kazini, anakuwazia yaliyo mema. Subiri kidogo tu, majibu yaja. Bado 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 kidogo, bado bado kidogo, bado kidogo, bado bado kidogo, bado kidogo, bado bado kidogo, bado kidogo,
Kwa makofi na vigelegele. Anasema bado kidogo, usikate tamaa, bado kidogo tu. Haleluya. Muujiza wako upo karibu. Haleluya. Kwa huna sababu ya kukata tamaa, huna sababu ya kurudi nyuma, huna sababu ya kupita shortcut. Muujiza wako upo, si ndio jamani? Vijana mpo? Usiseme umri umeenda, hujaenda, bado kidogo tu. Maana mwingine anawaza ngoja huyu nimpeleke kanisani Muislamu akaokoke. Ataokoka tu ili akuoe. Akisha kuweka ndani anarudi kwenye Uislamu wake. Subiri kidogo, mchungaji wako yupo. Subiri kidogo, mwinjilisti yupo. Wala huna haja kuvaa vimini, we mtumikie tu Mungu bado kidogo. Haleluya. Hata kama mamko anabeba bakuli mgongoni, we acha abebe, bado kidogo tu kitu kinatokea. Bwana asifiwe. Muujiza wako uko njiani, bado kidogo. Pastor Lucy atatuimbia, alafu nitakuambia ratiba inayofuata. Yesu yuko hapa. Bwana asifiwe, na yuko tayari kutuhudumia tu madamu ukiamua kufungua moyo wako. Kuna watu ambao Mungu anahudumia sasa. Kwa hiyo endelea kujiachilia mbele za Bwana. Kadri tunavyozidi kuendelea, Mungu atafanya kitu kwa ajili yako. Usikate tamaa. Yesu anakupenda sana. Bado kidogo tu atafanya. Naongea na wewe. Naongea na wewe. Naongea na wewe. Umesikia? Umesikia? Usikate tamaa. Umesikia? Yesu yupo. Bado kidogo tu atafanya kwa ajili yako. Atafanya. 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 Atafanya katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Sema. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya huyu binti. Ninakataa.
Merusiana, alafu atapata Simon. Simon yuko wapi? Amen. Simon, alafu Janet atajiandaa. Okay, Bwana asifiwe. Nimeona uwepo wa Pastor Paulo Mamundi. Karibu mtumishi wa Mungu. Karibu tu jamani, huyu ni pastor. Karibu pastor, karibu pale seme wachungaji. Ni pastor natoka kwenye kanisa la mtumishi wa Mungu Maboya. Karibu pastor, karibu. Amen. Akubariki sana. Asante kwa kufika. Nimefurahi kukuona. Dr. Wema, alafu Mary Siana tajiandaa, alafu Simon. Sawa? Amen. Tumebakiza waimbaji wachache sana. Kwa hiyo tuendelee ku hallelujah. Jesus. Basi utakuwa unaleta CD yako kabisa hapa kama ni flash, wakati wimbo unaendelea utakuwa unakuja hapa unaleta kabisa kutoka Dr. Wema, Merusiana, alafu Simon, alafu atakuja Janet. Alafu oh, kabla Janet naomba nimuinue Scholar. Janet, sawa? Yeah. Baada ya Simon atakuja Scholastica, alafu tutaenda kwa Janet. Hallelujah. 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 Yesu unipendaye, kwako nakimbilia. Ni wewe kutosha.
Bwana asifiwe. Haleluya. Basi tutaimba wimbo unasema aniongoza popote. Haleluya. Mungu anatuongoza nyakati za kushuka na nyakati za kupanda pia. Yuko pamoja nasi. Naomba tukae.
Amen. Haleluya. Chapia Bwana Yesu makofi. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi na vigelegele. Haleluya. Amen. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Naitwa Merisiana Mwakapasa, nimeokoka na mpenda Yesu. Na baba. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kukanyaga katika hema la Bwana kwa mara yangu ya kwanza. Haleluya. Naitwa Merisiana Mwakapasa, lakini dada pale amenivesha kiatu cha Rose Muhando, lakini sijui kama na Amen. Tuko hapa kwa ajili ya kumsifu Mungu. Twende tukamsifu Mungu. Naomba ianze vizuri tafadhali.
Smart Records.
Studio, unanikosea, unanikosea.
Smart Records.
Kuunganishwa na wanawake Na wanaume wa Mungu, mpigie Bwana Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi. Glory. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Tumepanga mikakati kufanya hiki kitu kila mwisho wa mwezi. Kila mwisho. Namshukuru Mungu, Mchungaji Lucy, hebu simama pale. Mchungaji Lucy namfahamu muda mrefu toka kipindi natumika Agape pale, namfahamu ni jinsi gani mama huyu alivyopakwa mafuta ya utumishi na uimbaji. Mpigie Yesu makofi. Hebu naomba waimbaji wote mliokuja leo msimame, waimbaji wote ambao wamekuja na timu ya Joyce na timu walikuwa wote, jamani, hebu pigie makofi waimbaji hao. Wapigie makofi hawa watumishi wa Bwana, wapigie makofi. Haleluya. Tukae. Mchungaji, Bwana asifiwe sana. Mchungaji yule mchungaji kule amevaa kinabii, hebu sema amevaa kinabii, hebu simama. Amevaa kisendi ofu fulani, ina maana huu mwaka kuna harusi nyingi zitafanyika kwenye mwili wa Kristo. Mpigie Yesu makofi. Haleluya. Ni heshima kubwa, namshukuru Yona, wapiga gitaa wote na watumishi wote na waandaji wa hili tamasha lote. Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi kabisa. Huduma hii inaitwa The Grace of God International Ministry. Haleluya. Lengo kubwa la hizi ibada za kusifu na kuabudu, hebu sema ni kuleta, hebu sema ni kuijaza mbingu. Tunaipunguza kuzimu na tunamzalia Bwana Yesu matunda safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutafanya matamasha haya mpaka Yesu arudi. Hebu sema mpaka Yesu arudi. Mwambie jirani yako hakuna kikomo. Mwambie jirani yako hakuna kikomo cha kumwabudu Mungu. Ukileta roho kwa Yesu umemwabudu Mungu. Ukimbariki jirani yako, hebu sema umemwabudu Mungu. Chochote unachokifanya ni ishara kwamba umefanya tendo la kumwabudu Mungu sana. Haleluya. Tuko hapa, huu ni mwezi toka tumeanzisha huduma hii. Tumeanza mwezi wa 7, tuna kama miezi michache kabla hatujafika, tuna kama miezi 5 toka tumeanza hapa. Pigia Yesu makofi. Hebu sema kwa neema ya Mungu tunasimama tunamtumikia Bwana. Pigia Yesu makofi. Mwambie jirani yako, sikiliza, mwambie jirani yako, hebu sema unavyoenda kuomba interview au unavyoenda kufanya kitu chochote, sema, unasema qualification au sifa. Hebu sema sifa ni damu ya Yesu. Pigia Jehova makofi. Sasa itakuwa ni Joyce, mimi sihubiri, mimi nimeongea tu, umenikaribisha, mnenaji yupo, lakini najaribu kuweka vitu sawa sawa. Itakuwa ni vibaya kabisa nisipoweza kumtambulisha mke wangu. Yeye ni mke wangu, lakini kwenye mambo ya wokovu yeye ni kocha. Pigia Yesu makofi. Karibu uje hapa mara moja. Haleluya. Yeye Joyce unafahamu, huyu mwenyewe ndio kanileta kanisani. Au nataka kuongea?
Amen. Bwana asifiwe. Nahisi nitakuwa niko sahihi kitu ambacho nilikuwa nasikia rohoni. Bwana asifiwe. Muda mrefu amekaa pale namtizama, lakini nikasema Mungu akinipa nafasi nitasema naye. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndio senior pastor wa kanisa, si ndio? Mchungaji kiongozi. Sijui, lakini mimi ndo nasikia hivyo moyoni mwangu kusema hivyo kwamba ninachoona ndani yake Mungu ameweka uongozi mkubwa sana ndani ya mama huyu. Yaani katika kanisa hili namuona yeye kama mchungaji kiongozi. Sijui, lakini sijawahi kuambiwa, ila mimi nasikia hivyo ndani. Ndivyo hivyo. Na kupitia huyu dada Mungu atafanya vitu vikubwa sana kwenye huduma hii. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tumheshimu kwa sababu kuna mafuta ambayo Mungu ameweka ndani yake ya kulea. Ndio kitu ambacho naona ndani. Ana kitu kikubwa sana cha kulea ndani yake. Bwana asifiwe. Kitu cha kulea, yani kama vile mwalimu. Nikisema hivyo unanielewa eh? Yaani kuinjilisti, lakini kuna ile hali ya kulea. Mama analea, anabembeleza pastor. Lakini kuna pastor, lakini kuna mapasta wainjilisti. Lakini huyu ni pastor, pastor, pastor kweli. Nikiongea hivyo unanielewa eh? Kwa hiyo huyu mama kupitia huduma vitu vikubwa sana vitafanyika. Nilisikia hiyo kitu nikasema kama kuna muda nilisema kuna kitu nasikia ndani nitasema baadaye. Ndicho hichi ambacho nimetaka kusema.
Mimi na ugomvi na mke wangu kwamba Yeye ajui kwamba mimi nimwambia ni mchungaji toka juzi, tunalumbana kabisa kwamba mimi najua Mungu ameniita kufanya kitu gani duniani. Haleluya. Naelewa mafuta ya uinjilisti ambao Mungu ameweka ndani yangu. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa nini nasema huyu ndio alileta kanisani? Hebu tumpigie Yesu makofi. Akanishuhudia, hebu sema akanishuhudia, huyu anaelewa. Akanishuhudia, akaniombea. Kuna shuhuda nyingine siwezi kutoa, lakini akanieleza alipanda mbegu shilingi 5,000 ili niweze kumjua Yesu. Kwa nawapa changamoto wanaume na wanawake wa Mungu, wale wanza wenu ambao hawajamjua Yesu, ukiwa na upendo mume wako anavutwa, ukiwa na upendo mke wako atavutwa, na upendo wa milele. Pigia Jehova makofi. Haleluya. Sasa huyu anaitwa Sarafina. Haleluya. Tabia ya mke wangu, hebu sema na tabia moja. Yeye ni askari wa jeshi la majini, haonekani popote. Haleluya. Lakini yeye ni warrior prayer, ni mwanamke ambayo moyo wake ni mpana. Hebu sema ni mpana. Ana nguvu ya kubeba vitu vizito. Haleluya. Na leo namshukuru kabisa kwa kipindi chote ambacho nimesimama naye. Huyu mchungaji Sarafina amenitia moyo mambo mengi sana. Yesu unaelewa. Muombeni yuko wapi? Muombeni. Haya, narudi ni kule. Pigie Yesu makofi. Pigie Yesu haleluya. Baadaye huyo mtumishi anayekuja nitamtambulisha kidogo tuweze kuendelea, kwa sababu leo hatuhubiri, tunasifu na kuabudu. Itakuwa ni vibaya. Hebu sema ni vibaya. Hebu watenda kazi kule nyuma wasimame watumishi wa Mungu waliotoka mito ya baraka kule nani Esther. Hebu mpigie Esther makofi jamani. Furaha, hebu simama Furaha. Asante kijana wetu shooting na wageni wote ambao wamefika leo. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Haleluya. Itakuwa ni vibaya nisipomtambulisha. Hebu kisogea hapa hivi. Sasa huyu nilimuomba Mungu kitu kimoja kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu sikiliza, nilivyoanza kuokoka sikumuomba Mungu alete magari kwenye ukoo wa Shirima. Nilimwambia Mungu aisafishe familia kwa Shirima, amesema na damu ya Yesu, ili parapanda ikipigwa magari hayawezi kutupeleka mbinguni. Nikamlilia Mungu siku na mchana. Huyu ndugu nimefanya naye maombi zaidi ya miaka 10, kila siku saa 10 usiku. Haleluya. Na Mungu amempaka mafuta, yeye ni mwalimu na yeye ni Apostle Henry. Hebu tusalimie.
Haleluya. Kanisa, haleluya. Mmebarikiwa jamani. Mimi nimebarikiwa kuliko nyinyi. Siku nyingine tutakutana madhabahuni. Pigie Jehova makofi. Kama alivyosema ndugu yangu, ukiona mtu yupo kuna sababu iliyomfanya awepo. Popote anapoonekana Joshua kuna Musa. Popote anapoonekana Ruth kuna Naomi. Popote anapoonekana Elisha kuna Elia alitangulia mbele yake. Na huyu ndugu yangu katika familia alikuwa ni Yohana kwetu kutengeneza njia. Kwa hiyo sisi wengine tumepinya kirahisi tu mbonyezo.
Mpigie Yesu makofi. Mpigie Apostle Henry jamani makofi. Haleluya. Ni heshima kubwa. Hebu tusimame karibu rafiki yangu Apostle Jimmy Zinga. Haleluya. Ni mtumishi ambaye nimetumika naye maeneo mengi kwenye biashara na huduma. Haleluya. Hebu simama pale mtumishi wa Mungu. Yeye atatushirikisha neno. Hebu sema kwa muda mfupi sana. Tutaendelea kusifu na kuabudu mpaka pale Roho wa Mungu atakapotuwezesha. Tutaenda mbali kwa sababu pia kesho ni sikukuu. Mwambie jirani yako kesho ni sikukuu, sijali. Labda kama ni mfanyabiashara sawa. Haleluya. Huyu ni rafiki yangu, nimefanya naye kazi muda mrefu. Ni Apostle Jimmy Zinga. Bwana asifiwe sana. Ni mtumishi wa Mungu ambaye ametumika kwa muda mrefu. Yeye amenitangulia kwenye huduma karibu miaka mingapi? Miaka 8 7. Miaka 8, na mke wake kipenzi yuko kule. Yeye atawaambia mke wake yuko wapi. Hebu mpigie mtumishi wa Mungu makofi. Apostle Jimmy Zinga. Pigia makofi. Haleluya. Yesu ndio chukua maiki. Kabla sijamruhusu mtumishi, yeye ataendelea, atafundisha dakika 20, tuendelee kusifu na kuabudu. Huko wimbo unasema kwamba Bwana Mungu nashangaa kabisa, beti mbili tu, beti mbili. Bwana Mungu nashangaa kabisa, beti mbili, wakati tunamleta Apostle Jimmy Zinga tushirikishe sana.
Jesus. Wanaimba, hallelujah, hallelujah. Oh my Lord, my God, Jesus. Asante Yesu. Asante Yesu. Hallelujah. Jesus, hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Yes!
Yes, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Jesus, Jesus, Jesus. Hey! Jesus. Oh my God. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Jesus. Oh, Rabashatarabosa. Yes, Lord. Yes, Lord Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Katika jina la Yesu. Cha Mungu mafuta mabichi yamiminike ndani yake. Jesus, kwa jina la Yesu. Yes, Lord. Yes. Yes, Jesus. Oh, Rabashatarabosa. Yes. Oh my God. Amen. Wanainama mbele zako, wanasujudu mbele zako. Yes. Kusema takatifu. Yes. Yes. Katika jina la Yesu. Yes. Wanaimba. Wanaimba. Yes, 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 yes. Katika jina la Yesu. Yes, Lord. Vunja roho zote. Katika jina la Yesu. Yes, yes. Achilia uwezo wako. Yes, Lord. Hallelujah. Oh, Jesus. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Oh my Lord, my God. Shantarabos. Yes, Lord. Jesus, fail. Hallelujah. Hallelujah. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, ninavunja kila nira. Ninavunja kila nira kwa jina la Yesu. Yes. Vunja kila nira kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Navunja kila nira. Navunja kila nira. Navunja kila nira kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hallelujah. Yes Lord, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kwa ajili ya kijana, ninavunja kila nira, ninavunja kila roho zote.